Bodi ya korosho leo ipo mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, na dhumuni kubwa ni kuwatembelea wakulima na uongozi, kwa maana serikali ya eneo hili, na kikubwa ni kuwahamasisha juu ya umuhimu wa kilimo cha korosho, kwa kuwa eneo la Kyela lina hali ya hewa na udongo unaokubali kilimo cha korosho. Korosho asili yake kama hujaitilia dawa kwa maana ama sumu, kwa maana viuatilifu, huwezi kupata mazao ya kuridhisha. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia na kuwaelekeza matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Lakini pia tumekuja kuwaambia na kuwaelekeza umuhimu wa kupanga korosho zao katika madaraja. Wapo wakulima ambao wanatikisa korosho mti ndio wapate korosho. Hiyo tunawaambia si sahihi. Tunachowaelekeza wasubiri zianguke chini, watenganishe bibo na ile korosho, waanike ile korosho angalau siku 3. Baada ya pale wachambue korosho nzuri na mbaya waweke pembeni, lakini pia watoe uchafu wote uliokuwepo katika hizo korosho. Baada ya hapo wazipange katika madaraja, sababu korosho lina daraja la kwanza na daraja la pili. Baada ya hapo tunawataka na kuwaelekeza waweke katika magunia ya katani au kitani, yani saiso au jute. Korosho za mwaka jana za Kyela zilitunzwa katika viroba. Matokeo yake ziliingia unyevu na nyingi ziliharibika. Korosho zao waliziuza kwa daraja la pili. Sasa tukasema lile hatutaki litokee tena, kwa sababu wana uwezo wa kuzalisha korosho nyingi zenye ubora mkubwa. Tukasema tuwatembelee, tuwaelekeze kwamba watakapovuna wafate hizo taratibu, lakini pia watunze katika magunia, yani vihifadhio, vifungashio vinavyokubalika kwa afya ya korosho.
Katika ukanda huu wilaya ya Kyela msimu uliopita ilizalisha tani ngapi?
Msimu uliopita waliuza tani 68 kupitia serikalini, lakini kwa mujibu wa taarifa tulizozipata hapa kwa uongozi, wapo wakulima ambao waliuza kwa taratibu walizozijua wenyewe. Ina maana hapa inawezekana uzalishaji ulikuwa mkubwa zaidi. Lakini pia hapa uzalishaji unaweza ukawepo mara mbili, kwa sababu tumeona kuna changamoto kubwa sana ya magonjwa na wadudu katika mikorosho tuliyoitembelea. Sasa nini kifanyike? Ni wao leo tupo hapa, tutafanya mkutano wa hadhara, tutawaelekeza nini cha kufanya. Mkulima mmoja mmoja tuliomtembelea tayari tumemwelekeza, lakini tutakuwa na mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia kuwaelekeza namna bora na salama ya matumizi ya viuatilifu. Tuna uhakika kabisa hilo likifanyika na watu wakasikiliza vizuri kabisa na wakatumia hizo dawa wanazoelekezwa, uzalishaji wa korosho katika wilaya hii ya Kyela utakuwa mara mbili ya uzalishaji wa mwaka jana.
Naitwa Deogratias Mapunda, ni mtaalamu wa kilimo hususani zao la korosho, na tupo hapa Kyela na timu ya bodi ya korosho kutoka wilaya ya Tunduru. Tumekuja kutembelea mashamba, tumeona changamoto mbalimbali, mojawapo ikiwepo wadudu wanaoshambulia mikorosho na magonjwa. Lakini tumefurahi kwamba tumeona matunda ya bodi ya korosho ambao walisambaza mbegu kwa wakulima na baadhi ya wakulima wamepanda hizo mbegu na manufaa yake yameonekana. Kwa mfano, mti huu ni matokeo ya mbegu bora kutoka kituo cha uzalishaji wa mbegu bora za korosho Naliendele, na ulipandwa 2012. Na kuja kwetu kutasaidia kwa sababu baada ya kukagua haya mashamba tutaenda kutoa mafunzo ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Pia tutaelekeza upatikanaji wa hivi viuatilifu ambavyo vinaweza kudhibiti magonjwa na wadudu wa mikorosho. Tumeona dalili za mashambulizi ya wadudu kama tawi hili hapa, hizi rangi nyeusi ni matokeo ya mashambulizi ya wadudu mbu wa mikorosho, na makovu haya ni matokeo ya mashambulizi ya wadudu, kitu ambacho tumeweza kubadili katika shamba hili. Kwa hiyo baada ya hapa nafikiri kwamba tutatoa maelekezo ya viuatilifu ambavyo vitatumika hapa.
Nimeanza kupanda miti hii hapa, miti ya korosho mwaka 2012. Nilikuwa nimejaribisha tu kwamba ngoja nijaribishe, wala sikupewa ushauri wowote kwamba labda mtu aniambie kwamba upanda miti au kiongozi yoyote kwamba panda miti hii panda hii. Nilianza kubuni tu kwamba ngoja na mimi nipandepo hata korosho. Nilipanda kama miche mitano.
Baada ya kuona ile miche ina faida, ina kipato kizuri, ndio nikabidi nianze kwa viongozi wangu ambao kipindi hicho bado haijawa biashara kwetu huku. Nikawa tunachoma tu tunafanya nini, lakini niliona kipato kipo. Ndio maana nikaona nikaende kwa bwana mashamba, afu niende nikaombe mbegu hii ya kisasa ya kutoka Mtwara. Na ni kweli walikuja wakanipa mbegu, nikaanza kupanda kwa wingi. Mwaka huu nimevuna, nimepata kama na 260. Hapo ndo nimeona kwamba kumbe korosho zina faida.
Naitwa Suma Lakson Mshiko, ni mwenyeji wa kijiji cha Ngana, kitongoji cha Kandete. Tumeweza kupanda korosho kutoka mwaka 2012. Tumeweza kupata, tumejaribu kulima hizi korosho, tulijaribisha kama miti michache na mume wangu kwa ajili ya manufaa ya kwetu, tulikuwa kama tunajaribisha hivi, lakini tulipoona faida tukaendeleza ili zao la korosho kwa ajili ya manufaa tulivyoweza kuyapata yale manufaa, ndio maana tukaendeleza ili zao la korosho na tumenufaika pakubwa sana. Tumeweza kupata faida kama mwaka huu tumeweza kupata shilingi zaidi ya milioni 1. Tulipopata hiyo hela imeweza kutusaidia pakubwa sana. Tumeweza kununua ng'ombe na mume wangu alikuwa na matatizo ya kiafya, imeweza kunisaidia sana. Isingekuwa korosho nisingeweza peke yangu mimi, ila kwa sababu ya zao la korosho limeninufaisha pakubwa sana. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha ili zao la korosho, limetuwezesha pakubwa sana. Na washauri ndugu zangu na wanawake wenzangu.